Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tunakuletea ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa Emmanuel Seyon Samson Jude, sehemu ya kwanza. Ufunuo wa kimungu wa mbinguni na kuzimu. Kukutana kwangu na Bwana Yesu Kristo. Mnamo Novemba 2012 niliugua sana. Wazazi wangu walinipeleka hospitalini na daktari alisema kwamba damu yangu ilikuwa chini sana na kwamba nilikuwa na kifua kikuu. Kujifunza hii ilikuwa ngumu sana kwa wazazi wangu, kwani hawakuweza kudumu gharama ya matibabu. Kwa hiyo walinirudisha nyumbani kwangu. Nilipelekwa pale kitandani, nimejipumzisha na nilianza kujihisi vitu vya ajabu katika mwili wangu na kuishiwa nguvu. Nilijikuta nje ya mwili wangu kwenye chumba cheupe safi. Bwana Yesu alinitokea. Uso wake uling'aa na ulikuwa mzuri, lakini niliona hakuwa na furaha. Akanishika mkono na kunitoa nje ya chumba ili nisimame mbele ya kiti kikubwa cha enzi. Nilimwona Mungu kutoka kiti cha enzi, lakini sikuweza kuona uso wake. Mwili wake ulikuwa kama moto uwakao, umejaa nguvu na utukufu. Nikaona makundi ya malaika wenye mavazi meupe mbele ya kile kiti cha enzi, nao walikuwa wamejaa utukufu. Malaika hao walibeba vitabu mikononi mwao, na niliona watu wasiohesabika mbele ya kiti cha enzi. Ufunuo 20 mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, na hapakuonekana mahali pao. Na wakaenda mmoja baada ya mwingine kupokea hukumu yao. Na kila mmoja atakapofika mbele ya kiti cha enzi, malaika wangefungua vitabu mikononi mwao na Mungu angemhukumu mtu huyo. Watu wengi walisimama kumsikia Mungu akiwaambia, "Ondoka kwangu." Mungu angewahukumu kwa hasira kuu, na sauti yake ikasikika kama ngurumo kuu kutoka kote. Ezekiel 43 na mstari wa 8. Katika kuweka kizingiti chao karibu na vizingiti vyangu, na miimo yao karibu na miimo yangu, na ukuta kati ya mimi na wao. Wangelitia unyajisi jina langu takatifu kwa machukizo yao waliyoyafanya. Kwa hiyo nimewaangamiza kabisa. Hasira yangu wakati wote, Mungu angesema, "Ondoka kwangu." Dhoruba kubwa ilimbeba mtu huyo. Mathayo 25 na mstari 41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wa kushoto, "Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake." Watu wote waliokuwa mbele ya kiti cha enzi waliogopa kusimama mbele za Mungu. Malaika hawakutaja jina la mtu yoyote, kila mtu alijua ilipofika zamu yake ya kupokea hukumu yao. Wakorinto wa pili mlango wa 5 na mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kuudhihirisha mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee yale aliyotenda katika mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Yoyote atendaye maovu alibebwa na tufani hadi kwenye adhabu ya milele. Mathayo 25 na mstari 46. Na hawa watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Maadamu uko hai, bado una neema ya ghadhabu ya Mungu kutubu kutoka kwa dhambi yako na kuacha matendo yako maovu. Hasira ya Mungu ni kama moto wakao. Sefania 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Jikusanyeni, naam, jikusanyeni e taifa lisilotamaniwa, kabla amri haijazaa, kabla siku hiyo haijapita kama makapi, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Mtafuteni Bwana, ninyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Itafuteni haki, itafuteni unyenyekevu, yamkini mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Yoeli 3 mstari wa 14. Umati wa watu, makutano katika bonde la hukumu, kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la hukumu.
Acha uamuzi wako uwe Mkristo, kabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo na uepuke ghadhabu ya Mungu. Haijalishi ni dhambi gani umefanya, Bwana Yesu bado atazisamehe zote. Hosea 14 na mstari wa 4. Nitaponya uasi wako, nitawapenda bure, kwa maana hasira yangu imegeuka kutoka kwake. Habakuki 2 na mstari wa 13. Tazama, je, haikutoka kwa Bwana wa majeshi kwamba watu wajitaabishe motoni na watu watajichoka kwa ubatili? Bwana Yesu alinipeleka katika moto wa kuzimu. Kisha Bwana akanitoa mahali pale na kunipeleka kwenye moto wa kuzimu. Tukiwa njiani kuelekea kuzimu, tulipita kwenye handaki. Tulipotoka kwenye handaki hili, mara moja tulifika mahali pa giza tupu. Palikuwa na sehemu ya giza kuu yenye sauti za kutisha za kilio na hofu kuu. Nikauliza, tuko wapi Bwana? Akasema, huu ndio ufalme wa Shetani, moto wa kuzimu. Moto wa kuzimu ni mahali pa kutisha pa giza nene. Niliona mapepo wengi waliokuwa wakubwa na wabaya. Mashetani hawa walikuwa wakifanya kazi kwa bidii na kwa kasi bila ya kupumzika. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 na mstari wa 8. Mwe na kiasi na kukesha, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Bwana akaniambia, wanapanga jinsi ya kumleta mwanadamu mahali hapa. Moto wa kuzimu ni kama bahari, na kila mtu ana sehemu yake ndani ya idara tofauti. Kuna watu wengi katika moto wa kuzimu wanaomba nafasi ya pili, lakini urejesho hauwezekani. Ndipo atakapomlilia Bwana, lakini hatawasikia. Naam, atawaficha uso wake wakati huo, kama walivyofanya mabaya katika matendo yao. Idara ya kwanza ambayo Bwana alinionyesha ni mahali ambapo wachungaji waliopoteza mbingu waliteswa. Niliona wachungaji wengi kuzimu. Kwenye mashimo yao kuna kitu kama ubao wa ishara. Ina jina la mchungaji huo, jina la kanisa ambalo mchungaji alichunga, pamoja na sababu kwa nini mchungaji huyo yupo kuzimu. Kila mchungaji alikuwa na pepo anayemtesa. Walilia kuomba rehema, lakini Bwana Yesu alilia na kusema, niliwaonya, mlikataa kunisikiliza, na sasa mpo mahali hapa, siwajui. Mithali 1:24-31. Kwa sababu nimewaita nanyi mmekataa. Nimeunyoosha mkono wangu asijali, lakini mmebatilisha mashauri yangu yote, wala hamkutaka maonyo yangu. Nitadhihaki hofu yenu itakapokuja, hofu yenu itapokuja kama ukiwa, na ukiwa waribu kuja kama tufani. Dhiki zitakapowajieni ndipo mtaniita, lakini sitaitika. Watanitafuta mapema, lakini hawataniona. Kwa sababu hiyo walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, kwa hiyo watakula matunda ya njia zao wenyewe na kushiba mawazo yao wenyewe. Bwana akaniambia, kuzimu imejiongeza na hakuna ajaye hapa atakayerudi tena. Mithali 2 na mstari wa 19. Hakuna mwendeaye atakayerudi tena, wala hawashiki katika njia ya uzima. Isaya 5:14. Kwa hiyo kuzimu kumejiongeza kipaji na kufumbua kinywa chake bila kipimo. Na utukufu wao na wingi wao na fahari yao, naye afurahie atashuka ndani yake. Niliona jambo kubwa na la kushangaza. Enyi watu wangu, tutaokokaje tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waebrania 2 mstari wa 3. Mchungaji Yoshafa akiwa kuzimu. Nilimwona mtu katika moto wa kuzimu, mapepo yalikuwa yakimtesa kwa silaha na mbinu zao. Mtu huyu alikuwa akiomba rehema na alilia kwa uchungu. Nikamuuliza Bwana, mtu huyu ni nani? Bwana akaniambia, yeye ni mchungaji Yoshafa, mwanzilishi wa kanisa la Celestial Church of Christ, kanisa la vazi jeupe. Bwana aliniambia siri ya mtu huyo. Alifanya agano na shetani ili kuwapotosha watu kwa mafundisho ya giza, uponyaji kwa mishumaa, manukato na sabuni, na angewaambia wazitumie hizi na kwenda kuoga mtoni.
hivyo kuwadanganya kwa nguvu za kishetani. Bwana akaongeza, alianzisha mafundisho ya uongo ili tu ajulikane kuwa mtu wa Mungu mwenye nguvu. Waefeso 4:14. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za kudanganya. Bwana akasema, nilimwonya lakini alikataa. Akamwambia yule mtu, sikujui. Bwana Yesu alikuwa analia kama mtoto mchanga. Mtu huyu aliukana msalaba wa Kristo kwa sababu tu ya umaarufu. Sasa yupo kuzimu akiomba rehema, huku Bwana akimkana kutokana na uovu unaopatikana ndani yake. Timotheo wa pili mlango wa 2 na mstari wa 12. Tukivumilia tutatawala pamoja naye, tukimkana yeye naye atatukana. Timotheo wa pili mlango wa 2 na mstari wa 19. Lakini msingi wa Mungu umesimama imara, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Kristo na auache uovu. Nataka uelewe kwamba hata iweje, usiwe unaishi kwa njia ya kuwafundisha wengine ambayo huwezi kujitetea mbele za Mungu. Tito 1 na mstari wa 16. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Yeremia 23 na mstari wa 24. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimwone? Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana. Wafilipi 2 na mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Yuda Iskarioti katika moto wa kuzimu. Nilimwona mtu mwingine katika kuzimu ya moto. Pepo walimlaza juu ya meza ya chuma. Walimuumiza kwa kila aina ya nyingi za vifaa. Niliona chuma kikubwa ambacho yule pepo alikifanyia upasuaji na kupita kwenye tumbo la mtu huyo. Ilipita tumboni mwake. Mwanaume huyo alilia kwa uchungu. Kisha ghafla pepo akatokea akiwa na kisu kikubwa sana cha chuma mkononi mwake. Akakata katikati ya kichwa cha yule mtu. Kisha yule pepo akakusanya funza wengi na nge, akatia ndani ya kichwa cha yule mtu na kukifunika. Mtu huyo alilia zaidi kama upepo wa bahari. Bwana aliniambia, yeye ni mmoja wa wanafunzi wangu, Yuda Iskariote. Kisha nikamuuliza yule pepo, kwa nini wanamtesa namna hiyo? Yule pepo akaniambia, kama hakumfunulia huyu mtu wa nuru Yesu kwa watu ili wawe, kazi ya wokovu isingetokea. Walipiga kelele kwa nguvu, kwa nini ulimsaliti? Waliendelea kumtesa. Mathayo 10 na mstari wa 4. Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote naye ndiye mwenye kumsaliti. Mathayo 20 na mstari wa 18. Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atasalitiwa kwa wakuu na makuhani wa waandishi, nao watamhukumu afe. Lakini uwe mwangalifu kwa kile unachofanya, usimsaliti Kristo. Ole wake mtu yule ambaye Bwana amesalitiwa naye. Mathayo 26 na mstari wa 24. Mwana wa Adamu anakwenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye mwana wa Adamu atamsaliti. Ingekuwa heri kwa mtu huyo kama asingalizaliwa. Wale ambao wamejifunza kutoka kwa Bwana na kuwa na ufahamu wa neno la Mungu lazima kuruhusu neno la Kristo kukaa ndani yako. Wakolosai 3:16-17. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Bwana kwa neema mioyoni mwenu. Na lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwake yeye anayerudi nyuma, Bwana asema, nafsi yangu haitakuwa na furaha naye. Waibrania 10:38. Basi mwenye haki ataishi kwa imani, lakini mtu akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, jichunguze mwenyewe. Ondoa kikwazo maishani mwako. Moto wa kuzimu ni halisi na wa kutisha.
Mfalme Ahabu na Yezebeli katika moto wa kuzimu. Kisha Bwana akanionyesha mtu ambaye alikuwa ameketi amefungwa minyororo kwenye kiti cha chuma. Kiti kilikuwa cha moto sana, chekundu kama makaa ya mawe. Ingawa alipiga kelele za uchungu sana, mapepo yaliendelea kumsumbua kwa mkuki na kwa hasira kali. Mtu huyu alianza kumwomba Yesu nafasi ya kutoka nje ya moto. Nilijiuliza, mtu huyo anawezaje kuwa nani? Bwana alijua mawazo yangu na kuniambia, yeye ni Mfalme Ahabu. Mara nikaona mwanamke, mapepo yalikuwa yakimtesa. Walimpiga kwa mikuki huku akilia na kupiga kelele. Bwana akaniambia, yeye ni Yezebeli, nabii wa uongo aliyewapotosha watu wafanye dhambi dhidi ya Mungu. Ufunuo 2 mstari wa 20. Lakini nina neno juu yako ya kwamba unamruhusu yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha utumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Lakini we mwangalifu, kwa sababu kuna manabii wengi wa uongo wanaofundisha watu mafundisho ya uongo, ambao wanajiwekea mali, wanajiita wakombozi na kuwadaa watu kwa madanganyo ya shetani. Iwapo watakataa kutubu, watapata sehemu yao katika moto wa kuzimu. Wathesalonike wa pili mlango wa 1 na mstari wa 8. Katika mwali wa moto akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wale wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mtoto wa miaka 6 kuzimu. Nilimuona mvulana mdogo katika moto wa kuzimu. Mapepo yalikuwa yakimtesa mvulana kwa mikuki. Yule kijana alipotuona alilia kuomba msaada kwa kumtoa kwenye moto. Lakini Bwana akasema, mimi si Mungu wasiotii. Mvulana huyo alikuwa mkorofi sana alipokuwa duniani. Kila mara alikuwa akiwasumbua wazazi wake wakati wa jumbe za mchungaji. Kila wakati wazazi wake walipomrekebisha alikuwa akiwafokea. Akawa mgonjwa na akafa, na sasa yupo kuzimu milele. Bwana akasema, hakuna mtoto asiyetii atakayerithi ufalme wa Mungu. Waefeso 6 mstari wa 1 na wa 2. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, ambayo ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Patrick Arcule akiwa kuzimu. Basi Bwana akanionyesha mtu mwingine katika kuzimu ya moto, alijulikana kama mchungaji Patrick Cooney. Mashetani walikuwa wakiukata mwili wake kwa misumeno kana kwamba ni mti. Mtu huyo alikuwa analia, lakini mapepo iliendelea kumtesa. Na njia hiyo ya mateso ilikuwa kubwa sana. Wangemdhihaki na kumcheka, kwani mahali pekee alipopatikana na makosa ni kutokana na mafundisho yake. Alikuwa hapa kwa sababu mara kwa mara angeinama mbele ya sanamu ya Mtakatifu Mariamu. Kutoka 20 mstari wa 3 na 4. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Hii inasikitisha sana. Watu wengi huishia kwenye kuzimu ya moto wa milele kutokana na kitendo cha aina hii. Yesu alilia na huruma nyingi kwa roho ya mwanadamu. Pia nilihuzunika sana wakati Bwana aliniambia, ikiwa una huzuni kweli, utawaambia uliyoyaona. Lazima ufungue moyo wako na kusema hapana kwa udanganyifu wa shetani. Lazima tutoke kwenye mafundisho yote yanayomfanya Kristo atukane. Wakorintho wa pili mlango wa 6 na mstari wa 14 mpaka 18. Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana ninyi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yako na ndani yako nitatembea, nami nitakuwa Mungu wako, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, wala msiguse kitu kilicho kichafu, Nami nitawakaribisha, nami nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Nasema acha tena, usisimame tena mbele ya sanamu ya Maria. Niliona watu wengi katika idara hii na Bwana alinionyesha picha zao za kidunia. Wote walikuwa wazuri duniani, lakini sasa ni wabaya sana hapa kuzimu. Mapepo yaliwatesa na kutumia mikuki kuwapiga na kuwabana sehemu zao za siri. Wanalia na kutafuta kifo, lakini kifo hakipatikani. Ufunuo 9 na mstari wa 6. Na siku hizo watu watatafuta mauti wala hawataiona, nao watatamani kufa, lakini kifo kitawakimbia. E Yesu, alilia. Watu wanamsihi Bwana awatoe. Wanaapa kwa maisha yao kufanya mapenzi yake ikiwa wangeweza kutoka motoni. Lakini Bwana hachezi wala kutania neno lililotoka kinywani mwake. Wakolosai 3 mstari wa 5 na wa 6. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ambayo ni ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa kuasi. Inatangazwa katika neno lake kwamba yeyote anayefanya uasherati hawezi kuurithi ufalme wa mbinguni. Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Je, hamjui kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Waasherati, waabudu sanamu, wazinzi, walawiti, wezi, wachoyo, walevi, wanyang'anyaji hawataurithi ufalme wa Mungu. Wale waliovaa kwa kuupendeza mwili, wanawake waliovaa suruali, pete, mikufu, kusuka, viambatanisho, mapambo na mavazi mengine yote ya kidunia, walikuwa katika idara ya makahaba katika moto wa mateso. Isaya 3:16 hadi 24. Tena Bwana asema, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi, wanakwenda kwa shingo zilizonyoshwa na macho ya ufidhuli, wakitembea na kucheza cheza waendao, na kufanya ishara kwa miguu yao. Kwa hiyo Bwana atapiga ukoko tusini mwa binti za Sayuni, na Bwana atazifunua siri zao. Katika siku hiyo Bwana ataondolea ushujaa wa mapambo yao miguuni mwao, na vifuniko vyao, na matairi yao kama mwezi, na minyororo na bangili na viunga na kofia na mapambo ya miguuni, na vilemba na vibao na petepete na vito vya pua, na nguo zinazobadilika, na joho na suti na pini, na miwani na kitani nzuri na kofia na vitambaa. Na itakuwa badala ya harufu nzuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mshipi pasua, na badala ya nywele zilizowekwa vipaa upaa, na badala ya nywele zilizowekwa vizuri upaa, na badala ya tumbo vazi la gunia, na kuungua badala ya uzuri. Wote waliteswa. Yakobo 5 na mstari wa 3. Dhahabu yenu na fedha yenu zimekauka, na kutu yake itakuwa shahidi juu yenu, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejilimbikizia hazina kwa siku za mwisho. Idara ya waliosikia kuhusu Kristo lakini walikataa kutubu. Kuna watu wengine katika moto wa mateso ambao wamesikia kuhusu kazi ya wokovu lakini wanakataa kutubu dhambi zao. Walifikiri wanaweza kuja mbinguni wakiwa na kazi za nyama na wanadamu, lakini badala yake waishie kwenye moto wa kuzimu ukaao milele. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Walikuwa wakilia, lakini Bwana akasema, walipewa neema nyingi walipokuwa duniani kutubu dhambi zao, lakini walisema kesho na kuahirisha. Wengine hata walisema hakuna moto wa jehanamu. Wengine waliwapiga watumishi wangu niliowatuma kwao, na sasa wako kuzimu wakiomba nafasi ya pili, siwajui. Methali 1:24-28. Kwa sababu nimewaita nanyi mmekataa, nimeunyoosha mkono wangu, usijali.
Lakini mmebatilisha mashauri yenu, wala mkutaka maonyo yangu. Nitadhihaki hofu yenu itakapokuja. Hofu yenu itakapokuja kama ukiwa, na ukiwa uharibifu huja kama tufani. Dhiki zitakapojieni ndipo wataita, lakini sitaitika. Watanitafuta mapema, lakini hawataniona. Bwana alisema. Ninawaonyesha njia ya kuepuka moto wa mateso, lakini wananichukia mimi na njia yangu na kuchagua maisha ya kufurahia ulimwengu. Hata mimi huwapa neema walipokuwa karibu kufa, lakini walikengeushwa. Bwana alisema, walinichukia na walipenda kifo. Si tu kifo cha duniani, lakini pia adhabu ya milele katika jehanamu ya moto. Mithali 8:35 hadi 36. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Lakini anitendaye dhambi anajidhulumu nafsi yake mwenyewe. Wote wanichukiao hupenda mauti. Tubu dhambi zako, kwa maana hakuna toba katika moto wa jehanamu. Wale wanaokataa kutubu watatupwa kwenye adhabu ya milele. Ufunuo 21 na mstari wa 8. Bali waoga, wasioamini, wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Idara ya Wakristo waliorudi nyuma. Kulikuwa na mateso makubwa kwa wale waliomwacha Bwana. Yule pepo aliyokatakata ulimi, akakata miili yao na kuwapiga kwa silaha kali. Walilia kwa uchungu, wakaanza kujilaumu wakisema, "Oh, kwa nini nilirudi nyuma? Alinionya lakini sikusikiliza." Na pepo akamwambia, "Nyamazeni, amewapeni neema lakini mkaifanya bure. Hamtatoka kamwe. Mtateseka mpaka hukumu itakapowekwa." Na waliendelea kuwatesa. Ezekieli 18 na mstari wa 24. Lakini mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda maovu na kufanya machukizo yote yatendayo mtu mwovu, je, haki yake yote aliyoifanya haitakumbukwa? Katika kosa lake alilolikosa na katika dhambi yake aliyoikosa, atakufa katika makosa hayo. Ndipo atawaambia, ninyi ni wangu milele. Tafadhalini msirudi duniani, ninyi nyote mlio Kristo, kwa maana kuna hatari kubwa katika kugeuka na kumwacha Bwana. Waraka wa pili ya Petro mlango wa 2 na mstari wa 20 mpaka 22. Kwa maana ikiwa baada ya kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali zao za mwisho huwa mbaya kuliko mwanzo. Kwa maana ingekuwa heri kwao kama usingeijua njia ya haki kuliko kuijua na kuiacha ile amri takatifu iliyopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapishi yake mwenyewe, na nguruwe aliyooshwa kwa kugaagaa matopeni. Kisha Bwana akanionyesha shimo langu katika moto wa kuzimu. Nilihuzunika sana, lakini Bwana akasema, kila mtu duniani ana shimo lake katika kuzimu ya moto, na kazi ya pepo ni kukuleta ndani yake. Lazima uhakikishe hauendi kwenye shimo hilo, kwa sababu ni moto sana, linawaka moto kama asidi. Na tukaondoka mahali hapo. Kisha Bwana akanipeleka kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Nikaona pepo mkubwa, mrefu, mnene, mkubwa kwenye kiti cha enzi. Alikuwa mchafu, na mara moja akaweka macho yake kwangu. Aliniita jina langu, Senayon, umekuja hapa kuona maovu yetu. Sitakuruhusu kushiriki siri zetu zozote, nitakuua na hapa. Naye Bwana akaniambia, usiogope, kwa maana mimi ni uhai wako. Isaya 41 mstari wa 10 hadi 11. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika, watakuwa si kitu, nao washindanao nawe wataangamia. Kisha baada ya muda fulani tulikuwa tuonekani na Shetani, na Bwana aliniambia, Vitu vyote havionekani kwa shetani. Yeye hajui kila kitu, lakini vitu vyote vinaonekana kwa Mungu. Mwanzoni sikuamini hili kwa sababu sote tunajua kwamba shetani ana nguvu. Bwana alijua mawazo yangu na akanichukua hadi nyuma ya kiti cha enzi. Niliona shetani hakujua kuwa tulikuwa pale. Kisha Bwana akaniambia, liitie jina langu. Nami nikasema kimya kimya, Yesu. Na nguvu kuu ilitikisa kuzimu na shetani akaanguka kutoka kwenye kiti chake cha enzi. Kisha shetani akageuka nyuma na kutuona. Kisha shetani akapaza sauti kwa jina langu, Senayon. Na Bwana akaniambia, taja jina langu. Niliamuru shetani afe kwa dakika 3 kwa jina la Yesu. Nguvu katika jina la Yesu ilinigongomelea roho yake kwenye kitu kama ukuta na mwili wake mbaya ukaanguka chini. Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya ardhi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Na baada ya dakika 3 Bwana aliachilia roho yake na shetani akarudi ndani ya mwili huo mbaya. Mara alipoinuka alipiga kelele kwa ghadhabu kubwa, na kisha nikaona pepo wengi wakija. Walikuwa wakitoka nje kwa kasi na wote wakakusanyika wakiwa na mishale mkononi mwao. Wote walikuja dhidi yetu mara moja, kisha mbingu ikafunguka na nikaona mshale safi mweupe. Mshale huo mmoja tu ulishuka na kuharibu mishale yote ya pepo. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kufuatilia shuhuda nyingine zinazofuata. Kwa ushauri zaidi wa kiroho, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Amen.